Tatu. We na watoto wa Mudi waga naamka kwenye mechi za mwishoni, yani wewe umelala we umeshindwa kujifunika na shuka kuweka neti pale. Unakuja kukumbuka shuka asubuhi, mbu ashakugaragaza sana, una malaria kila sehemu. Mwisho wa siku unakuja kumlaumu nani?
Shuka kumekucha.
Hey, yani wewe angalia watoto wa Mudi wanakujaga kukumbuka shuka asubuhi, kumeshapambazuka, kushakucha, ushapigwa pigwa sana na mbo. Malaria kila sehemu, kila idara. Mwisho wa siku unakuja kumlalamikia nani ukipata malaria? Oh, nimerogo, umerogo na nani wewe? Umejiroga mwenyewe.
Wewe unaamini kwamba kilichowaponza Simba labda ni usajili wao ama
timu mbovu? Sasa wewe piga mahesabu, yule Kapombe kule ameanza kucheza na miaka mingapi sasa hivi? Angalia yule nani yule nani yule nani yule Chama yule. Chama tangia yupo Zambia anachezea timu yake ya Lipopo mpaka amekuja huko amezunguka, tumemtumia tumia wewe sasa hivi kabaki frame. Yaani kama ni nyumba imebaki frame tu bado anamtumia pale. Angalia huyo Kibabage, hivi wewe ndo kachukue ubingwa wewe Kibabage unanitegea Kibabage bebe ubingwa. Wewe Kibabage naye mwenyewe kaisha kama vile kabaki frame tu. Wewe ndo kabebe ubingwa. Yaani wewe msajili huyo nani waliomchukua juzi Mamelodi Sundowns ametupigia pigia kila muuliza na goli ngapi? Huyo Luemba msimu unakwenda kuisha bala. Nasikia sijui jana ndo kapata kipenalti cha mchongo. Unaona sasa tangia amemchukua huyo Luemba dirisha dogo. Ah, twende sasa. Ukitaka kujua kabisa mimi nasajili wachezaji ambao wako makini. Twende sasa. Huyu nani Luemba sikaja dirisha dogo? Allan Okello kaja dirisha dogo. Twende waliokuja dirisha dogo, Allan Okello kule mpaka kwenye ana goli 10 na ngapi? Ana goli 14. Kaja dirisha dogo. Haya, huyo Luemba kaja dirisha dogo, si ndio ameingia dirisha moja yote. Haya, Allan Okello ana goli 14. Luemba kaja dirisha dogo ana goli ngapi? Ndio jana akapata kile kipenati kuona aibu. Mwisho siku akampa apige pale, lakini ndani ya dirisha dogo Luemba alikuwa anakwenda kumaliza msimu bila hata goli hata la kusingizia pale kaka. Sasa wewe utasemaje wewe? Wewe utabebaje ubingwa na wakati mtu anakuja dirisha dogo?
Kilichoponza nini kikubwa?
Eh?
Kikubwa kilichoponza kitu.
Timu mbovu, uongozi mbovu.
Ni hicho.
Yaani unaambiwa kuna msemo wa wahenga anakwambia mchimba shimo kajifukia mwenyewe. Hivi unanielewa kwanza hapo? Mchimba shimo kajifukia mwenyewe. Si unaelewana hapo? Kwa mtoto wa Mudi waga anachimba shimo huko anajifukia yeye mwenyewe. Huwezi kwenda kusajili wachezaji wadogo wadogo. Huwezi kwenda kusajili wachezaji ambao unaona kabisa sio wanaume wa kupambania klabu ile klabu ya watoto wa Mudi. Mwisho wa siku unategemea kombe. Luemba kaja dirisha dogo. Twende sasa, twende kwenye magoli ya nani? Ya Allan Okello. Katika nani magoli 14. Sasa katika magoli 14 sasa nusu msimu hivi tunaelewana. Sasa nusu msimu nafikiri kuna pointi ngapi? Pointi tatu tatu ndani ya mechi 14. Pointi ngapi hizo? Twende kwa Luemba sasa. Katika kamechi kamoja ndio pointi tatu hiyo. Sasa unakwendaje kubeba ubingwa ukiwa na mechi moja ambayo ameshinda Luemba aliyokuja dirisha dogo? Wewe ndio ukashindanishwa na Allan Okello ambaye mwenye magoli 14 sasa na michezo 14. Hivi inakuja akilini kweli watoto wa Mudi? Mbona wapige hesabu za haraka haraka hapo? Mimi niwapigie hesabu za haraka haraka za chap chap bwana. Kama anaumia ambaye hajachukua makombe haya hapa, makombe si haya hapa au kwani haya anaitwaje? Hili sinaitwa kombe, hili inaitwa ni kikombe. Sasa si unataka kombe au alikuwa anataka nini? Anataka kombe, ambe kombe lao waje achukue hili hapa. Ala ebo.
Sasa Utopolo. Kwa kumalizia malizia sasa. Pacome Zouzoua. Ni kama vile hali imezidi kuwa mbaya. Hata kama msemaji Ali Shaban Kamwe anakuambia kwamba 100% ya upasuaji umekamilika hapo jana. Unasemaje hapo?
Yaani kwanza ulivyogusa kwa Pacome, nikiwa kama rais wa keke yote Tanzania, kile kitendo alichokifanya mchezaji wa JKT Tanzania sijajua ilikuwa ni bahati mbaya ama ilikuwa ni makusudi, kwa sababu naweza tukachukulia kwamba maana binadamu anasema tujakamilika. Hata mimi mwenyewe naweza nikaunga mkono humo nikasema kwamba ni bahati mbaya, lakini ninachokiomba wachezaji hawa ambao wanachezea hivi vilabu mbalimbali kwamba wanapocheza wakumbuke kwenye mpira wa miguu kuna kanuni zake na sheria zake, kuna kitu kinaitwa fair play. Unavyomuona mwenzako anakimbia mwendo wa defender, kwa hiyo jaribu unavyokwenda kumpiga inaitwa ngwala au mtama, angalau unampigaje pigaje, kwa sababu ile inaitwa hatarishi kwa mwenzio, na ndio maana alikula umeme pale, kwa sababu ile inaitwa hatarishi kwa mwenzio. Unaona bana. Kwa hiyo mimi naweza kwa upande wetu sasa, tunaongea kwa upande wetu kama mashabiki wa Yanga na wanachama wote wa Dar es Salaam Young Africans, tuombe dua kwa wingi, ili kwa sababu wanasema mechi ya mwisho ndio imeleta injury. Wenyewe wazungu wanapenda kuita one mistake, one mistake, mtu kaumizwa.
Tutakuwa tuone vile Yanga vya muda mrefu.
Ndio maana nadumbukia huko kwamba nawaomba mashabiki wote Afrika Mashariki, maana Yanga ipo Tanzania tu, Afrika Mashariki na Kati, niwaombe mashabiki wa Afrika Mashariki na Kati wote kwamba kinatakiwa dua iwe kwa wingi kumwombea mchezaji wetu Pacome Zouzoua Master.
Kwamba augue salama na aweze kupona kwa nyakati. Najua ligi kuu Tanzania bara kwenye ligi ya mabingwa Tanzania mwezi wa 8 tuna mwezi mmoja kama na usheushe hivi. Mimi najua dua zikiwa kwa wingi kwa mchezaji wetu Master Pacome, mimi najua atapata unafuu. Tumuombee mchezaji wetu arudi kwenye hali yake, hali mpya, nguvu mpya, kasi ajabu. Ila mimi ninachoomba pale pale kwamba wachezaji wao na mchezo mmoja unaitwa fair play, sio kutumia miguu muda wote. Mpira wa miguu una sheria zake na kanuni zake. Kwa hiyo niwaombe
Alichokifanya yule mchezaji wa JKT ni kwamba alikuwa anataka kumzuia mwenyewe Pacome Zouzoua, maana hakutaka kucheza mpira, ndio maana akawacha mpira chini, akapeleka mguu juu.
Ndio maana nimekwambia, unajua wachezaji sometimes unaweza kukuta amepewa pesa za watoto wa Mudi, kapewa pesa kwenye Mpesa kwamba bwana, katika klabu ya Yanga ina mchezaji ambao ni tegemeo, ni master kweli kweli Pacome. Kwa hiyo ukituumizia huyo mchezaji, basi biashara ya Yanga imeishia hapo. Sasa hawajui kama Dar es Salaam Yanga ina kikosi kipana kweli kweli. Kwa hiyo mimi naweza nikasema aidha kafanya makusudi au kafanya mistake kwenda lakini ukiangalia jinsi ile ngwala alivyoipiga, alikuwa amezamilia kabisa kabisa Yani pale kwanza wewe kwanza haina haja kumpiga, kwa sababu ukiangalia mpira tayari alishaupiga huko mbele, alafu mwisho wa siku wewe ngwala yako unaenda kwenda kupiga kwenye ugoko, wazungu wanapenda kuita swamp.
Alizamilia mzuie tu.
Ni kitu ambacho mimi nikiangalia vizuri vizuri ile clip kila nikirudia rudia hivi naona alifanya makusudi kabisa kwenda alifanya yani wewe nenda kaiangalia ile clip vizuri vizuri, kwa sababu ukiangalia anapompiga ile ngwala mguu upo hapa lakini mpira upo kule.
Mguu ukawa unaenda kama chini.
Kwa hiyo unaona ngwala yake na ya Pacome na mpira ni vitu vili tofauti. Basi angemzunguka angeenda mbele na angeweza kumzuia, lakini sio kwa ngwala ile. Kwa hiyo mimi nikiwa alimzuia yule angeenda hapa angemzunguka hapa angemzuia kwa mbele kwamba angeenda kumzuia kama ule, lakini unaona jinsi gani ile ule mtama jinsi alivyopiga.
Alimzuia kwa mbele. Alichomfanyia hapo.
Ndio maana nimekwambia angalia mpira, angalia mpira ulipo.
Huyu kaenda.
Angalia mpira ulipo.
Umeona?
Angalia mpira ulipo. Huu hapo, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo, mwamba, mwamba, angalia mpira ulipo. Unaona mpira ulipo, angalia hii ngwala alikuwa kuja kuipiga. Kwa hiyo unaona ni dhahiri kabisa ni makusudi. Lakini tuseme anakuambia tusichukulie, wanasema tuseme tufanye kama yameisha, lakini wachezaji wengine kama hawa wanavyocheza wachukue mpira miguu.
Ni angalizi tu.
Ni angalizi tu kwamba kuna ile inaitwa fair play. Sometimes unajua leo unatamba ukiona timu yako, kesho kutwa utakuja huku huku afu utakwenda kukutana naye kwenye klabu ambayo amesajiliwa. Mchezaji huyu ambaye umemuumiza. Unaona kwenda unafikiri unakwenda kuweka picha ya aina gani? Kwa hiyo mimi niwaombe wachezaji wote kwamba tunapochukulia mpira miguu, tusichukulie kama wadui, tuchukulie mpira miguu kwamba ni mpira wa fair play, alafu mwenye kikosi bora hata ukamzuia namna gani, kama ushindi upo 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 tu, sio unaelewana?
Sawa sawa.
Kama ulishindwa kuzuia huko, kwa sababu kimwangalia JKT Tanzania mechi ya kwanza kala 5 kwenye ligi kuu, mechi ya pili kwenye FA tumemkanda 2, tumempa miguu miwili ya bodaboda. Sasa inakuwaje jana uje umzuie tusibebe ubingwa wetu kwa kumuumiza Pacome? Kiukweli mimi mwenyewe iliniuma sana, ila mimi naomba mashabiki na wanachama kupitia benchi la ufundi na madaktari, mimi najua tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu wafanye kazi kifanisi ili Pacome Zouzoua arudi arejee kwenye ligi ya mabingwa akiwa yuko kamili gado.
Bwana Utopolo, mimi nikuacha ukapumzika usiku.
Bwana, waambie watoto ya Modi kama wanahitaji kombe, waambie kombe lao ili hapa na hiki kidogodogo kipo hapa. Kwa hiyo mimi rais wa keke Tanzania, kama wasipokuja siku mbili hizi, wasipopata taarifa, waambie wakati tunafanya parade siku ya Jumamosi nikisimama pale makao makuu kwenye makumbusho yao, waambie nitaenda kuwapa makombe. Bwana, makombe yenu haya hapa.